Gilly Bonny Online TV.
Zanzibar tarehe 26 kukaanza shughuli nzito. Unguja watu wawili walipigwa risasi, akiwemo imamu wa msikiti wa Mwembe Tanga, huko sio mbali sana na ofisi za makao makuu ya CUF. Imamu alipigwa risasi baada ya sala ya Ijumaa. Lakini pamoja na kwamba sisi tumo ndani, ilipofika tarehe 27 watu wamejitokeza Dar es Salaam, wamefanya maandamano, wamefika Kidongo Chekundu, wamejitokeza Zanzibar, Unguja, na wamejitokeza kwa wingi Pemba. Pemba ndio mauaji makubwa yalipofanyika siku ya tarehe 27. Kwa taarifa tulizokuwa tumezipata wakati ule, wananchi zaidi ya 70 walipoteza maisha yao. Watu walipigwa, wameumizwa, wamebakwa. Na hata huku kwetu hapa watu walipigwa, wengine wana vilema, wana ulemavu mpaka leo. Watu zaidi ya 2000 ikawabidi wakimbie waende Shimoni, Mombasa, Kenya. Kwa mara ya kwanza Tanzania ikazalisha wakimbizi. Rais Mkapa aliporudi, alikuwa ameenda Switzerland, aliporudi akamwagiza katibu mkuu wa CCM ndugu Mangula amtafute katibu mkuu wa CUF Maalim Seif, wafanye mazungumzo ya namna gani ya kuweza kurejesha utulivu na amani Zanzibar. Hatimaye mchakato huu wa mazungumzo ukazalisha muafaka wa pili wa Zanzibar uliotiwa saini tarehe 10 Oktoba 2001 Ikulu Zanzibar. Muafaka huu ulikuwa una madhumuni makubwa, kwamba kujenga hali ya kisiasa Zanzibar, kurejesha amani na utulivu, na hatimaye kuweka misingi imara ya demokrasia ili demokrasia iweze kushamiri Zanzibar, chaguzi zinazokuja ziweze kuwa huru na za haki. Pamoja na muafaka huu, utekelezaji wake ulisuasua na uchaguzi wa 2005 Zanzibar haukuweza kuwa huru na wa haki. Haukuwa kama wa 2000, palikuwa na nafuu, lakini haukuwa huru na wa haki. Sasa jambo ambalo linaniumiza sana na kunisikitisha, pamoja na watu kupoteza maisha kudai katiba yenye misingi ya demokrasia, tuweze kuwa na tume huru za uchaguzi, tuweze kuwa na utawala bora unaoheshimu haki za binadamu, unaopambana na ufisadi na rushwa. Bado mambo haya hatujaweza kufanikiwa, hatujafanikisha. Tulipata matumaini kidogo awamu ya pili ya Rais Kikwete alipoanzisha mchakato wa kupata tume huru, wa kupata katiba mpya yenye misingi mizuri ya demokrasia. Ikaundwa tume ya Jaji Warioba. Tume ya Jaji Warioba ikafanya kazi nzuri, ikakusanya maoni ya wananchi, ikaandaa rasimu ya katiba, na kwenye kila hatua Ya kukusanya maoni, ya kuandaa rasimu ya katiba, Jaji Warioba alikuwa anampa taarifa Rais Kikwete, na Rais Kikwete anawapa matumaini kwamba waendelee na kazi wanayoifanya. Ikaja rasimu ya awali, tukatoa maoni kuhusu rasimu ya awali, wakakamilisha rasimu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Likaundwa bunge la kuweza kuipitia rasimu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pamoja na kwamba walikuwa wanatoa taarifa hii kwa rais na mwenyekiti wa CCM, CCM na serikali yake hawakuikubali rasimu ya Jaji Warioba. Wakatumia wingi wao ndani ya bunge maalum la katiba kuhakikisha kwamba wanaipinga. Na katika hatua za kwanza walitaka kumpa Jaji Warioba saa moja tu ya kuwasilisha rasimu ya katiba. Wajumbe wa bunge maalum la katiba wa Umoja wa Katiba ya Wananchi tukalipinga hili swala. Katika mapambano hayo ndio Jaji Warioba akapata nusu siku ya kuweza kuwasilisha rasimu ya katiba ambayo wameiandaa kutokana na maoni ya wananchi. Lakini ili kuweza kuihujumu na kuhujumu mchakato wote wa swala zima la katiba, Rais Kikwete akapangiwa kufungua bunge la katiba baada ya Jaji Warioba kuwasilisha rasimu ya katiba ndani ya bunge maalum la katiba. Na yeye akatumia muda wake wote kwenda kuiponda rasimu ya katiba ya Jaji Warioba. Yeye alipaswa kufungua kabla ya rasimu kuwasilishwa, akasubiri imewasilishwa, na yeye akatumia hotuba yake yote kuiponda rasimu ya Jaji Warioba. Ikawa wazi ni kwamba CCM na serikali yake hawataki rasimu hii kuweza kuipitisha. Na baada ya kuwasilisha, tume ya Jaji Warioba ikavunjwa. Wengine waliokuwa wajumbe wana magari ya tume wamenyang'anywa magari wakiwa mikoani, wakaondolewa katika ofisi, alimuradi ikawa shaghala baghala. Sisi tulikuwa katika bunge la katiba tukaendelea, lakini hatimaye tukajua kabisa kwamba hapa hii rasimu ya Jaji Warioba na hususan mfumo wa muungano wa serikali tatu haukubaliwi kabisa na CCM. Lakini hata pamoja na sisi kutoka ndani ya bunge la katiba, katiba inayopendekezwa haikupigiwa kura. Rais wa awamu ya tano alipoingia madarakani alizungumza akizindua bunge la 11. Alizungumza na akaeleza, naeleza quotation yake, kwamba kuna kiporo nimeachiwa cha kukamilisha upatikanaji wa katiba mpya. Kawapongeza wananchi kwa kutoa maoni yao kwenye tume ya Jaji Warioba, na kwamba yeye katika kipindi chake atakamilisha upatikanaji wa katiba mpya. Hiyo ni hotuba ya marehemu Rais Magufuli mwaka 2015 kwenye bunge, anazindua bunge maalumu la katiba. Baadaye swala zima la katiba likawekwa kando, halikushughulikiwa.
Lakini alipokuwa anazindua Bunge la 12 wakati huu wa nani wa baada ya uchaguzi wa mwaka 2020, tena akaeleza kwamba kuna mambo nilioeleza wakati nazindua Bunge la 11 mwaka 2015, kuna mambo tumeyatekeleza na kuna mambo ambayo hatujayatekeleza. Nahitaji katika kipindi hiki tuweze kutekeleza yale ambayo hatujayatekeleza. Haya ni maelezo ya Rais Magufuli katika bunge, anazindua Bunge la 12. Na akasema naigawa tena ile hotuba yangu ya 2015 ili wabunge muweze kujua mambo gani ambayo bado hatujayatekeleza. Na jambo moja ambalo lilikuwa bado halijatekelezwa ni swala zima la kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya. Na mimi nilipopata fursa nilienda siku ya sheria Februari 2021 Dodoma. Rais Magufuli aliponikaribisha na mimi nitoe maoni yangu niwasalimie, nikamkumbusha kwamba uliahidi tuweze kupata mchakato wa katiba mpya utaukamilisha. Sasa ule mchakato ulikuwa bado haujakamilishwa, lakini kwa bahati makamu wako wa rais ndo alokuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba, na pana wajumbe wengi kina Polepole walikuwemo katika tume ya Jaji Warioba. Profesa Palamagamba Kabudi alikuwa mjumbe wa tume ya Jaji Warioba, naye akanikumbusha kwamba hata spika wa bunge alikuwa mjumbe wa Bunge la Katiba, na mimi nikakumbuka kwamba tulikuwa naye katika kamati moja, Dr. Ackson. Sasa Mheshimiwa Rais Magufuli alipofariki na Mama Samia kuchukua fursa ya kuwa rais kufuata katiba, nadhani ali tarehe 19 Machi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.